Mtazamaji, tuwie radhi kwa hali hiyo ya mshike mshike. Unayotazama si Jukwaa la Afya bali Mwenge wa Kaunti kila Jumanne. Leo tukiwa tunazungumzia maswala ya ukulima, utoshelezaji wa chakula, ubora wake na usalama wake. Kwanza tuanze na taarifa mwaka uliopita wakati tulitokea tetesi kuhusiana na mbolea iliyokuwa ikiwasilishwa na serikali kwa wakulima. Tetesi nyingi zikizuka wakati huo, wakati serikali ikiwa mbioni katika kampeni ya kuhakikisha kwamba Wakenya wanajihusisha katika masuala ya kuzalisha chakula kwa wingi, lakini kukatolea wafanyi biashara walaghai ambao waliwauzia wakulima mbolea ambao haikuwa salama. Hem, tusikilize. Na mtazamaji, ni baadhi ya picha kuhusiana na yale masaibu ambao wakulima wengi walikupanda nayo wakati wakitaka mbolea ya kuwasaidia kuzalisha. Julius, Magdalene na vile vile Felix, karibuni sana katika studio. Nafikiri kwanza tuanzie nyuma kidogo kabla tuzingatie ambayo pale tulipofika. Hali hii kwa wakulima ilikuwa ni hali ambayo pengine ilizua hali ya wasiwasi sana, hasa kwa wakulima ambao wamezoea kuwa na mapato mazuri. Kwa baadhi ya wakulima, kutokana na hali ile ya kuhadaiwa na walaghai, ni kwamba iliwabidi wapande upya mahindi. Hali hiyo ilikuwa namna gani kwa baadhi ya wakulima ambao mliweza kutembea nao na kujumuika nao, Bwana Julius?
Asante Bwana Nimrod. Kwa kifupi ni kwamba mradi mzima wa ruzuku katika mbolea na haswa pembejeo za kilimo na wakulima wadogo wa Kenya ni mradi kwa kiasi kikubwa tunaweza kusema kwamba umefanikiwa, lakini kuna ile sehemu ndogo ambayo kidogo ilileta kuchanganya mwaka uliopita. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna wale ambao walikuwa wanasambaza hizi pembejeo haswa mbolea ambao hawakufanya kazi nzuri. Na wakulima, sisi kama wataalamu katika kilimo, kunachowaambia wakulima na tunachowafunza wakulima ni kwamba sasa hivi ni wakati wa kutumia, wa kuzidisha matumizi ya pembejeo za kilimo haswa mbolea, mbegu na vile vile viuatilifu. Lakini hata wakulima wanapoanza sasa kubadili na kubadilisha ile mienendo yao na kuanza kukumbatia na matumizi ya pembejeo za kilimo, suala kama hili linapotokea ili kwamba wakulima wamehadaiwa, huwa linaturudisha sisi sasa nyuma kama wataalam, kwa sababu wakulima wameanza kuitikia kutumia teknolojia katika kilimo, lakini inatokea kwamba tena wameanza kuhadaiwa, na haswa mradi ambao unadhaminiwa na serikali kama ruzuku kwenye swala zima la kilimo na swala zima la mbolea. Kwa hivyo sisi kama wataalamu tunataka kuhakikishia wakulima kwamba sio wale watoa huduma wote ambao walikuwa wanawahadaa wakulima, ni wachache tu, wasije wakafa moyo. Bado pembejeo za kilimo ziko na ubora, na wale ambao wanataka kutumia mbolea kwa mfano wapitie kwa mashirika kama sisi kama serikali ili waweze kukadiria ubora wa zile mbolea ambazo wanastahili kutumia. Kwa hivyo sio mwisho, ni kwamba ilikuwa ni changamoto ndogo, na tuna matumaini kwamba mwaka huu tunapoingia tena kwenye usambazaji wa pembejeo haswa mbolea kupitia ile ruzuku ya serikali, serikali itakuwa makini zaidi kuhakikisha kwamba kuna ubora.
Na pengine kabla sija kwenda mbele zaidi, kwa sababu naarifiwa ile taarifa tulikuwa tunataka kuiweka hewani iko tayari. Unaweza kusema licha ya tatizo hilo la mbolea gushi ama mbolea bandia ilikuwa inasambaziwa katika maeneo kadhaa tu, unaweza kusema imekuwa na athari yoyote kubwa? Kwa sababu sasa hivi tunazungumzia iwapo serikali imeafiki yale malengo ya kwamba wakulima wameweza kuzalisha kiwango kikubwa zaidi kulinganishwa na miaka ya awali, ama athari ile imeonekana katika baadhi ya maeneo.
Kulingana na takwimu za serikali ni kwamba mwaka uliopita, na takwimu ambazo tuko nasi sisi kama wataalamu, ni kwamba tumeweza kuzalisha kati ya milioni 40 na milioni 45 ya gunia za mahindi kwa mfano. Na sisi mahitaji yetu kama Wakenya ni zaidi ya milioni 50 hadi 55. Hapo tumejumulisha pia yale mahindi ambayo yanatumika kwenye kuzalisha vyakula vya mifugo. Kwa hivyo bado hatujafikia, lakini tunaona kwamba tumeendelea kuongeza kutokana na miaka iliyopita. Hii ilikuwa ni mavuno mazuri, lakini hatujafikia kile kiwango ya kwamba tunaweza kusema sasa kama Nchi tumejitosheleza kwenye chakula, bado tunaagiza kutoka majirani wetu chakula, kwa mfano zao la mahindi haswa.
Aha. Asante Magdalene, nataka tutazame taarifa hii. Ni taarifa ya mwaka uliopita wakati ule wakulima wakilalamikia. Nafikiri ni taarifa ambayo kwako wewe iko karibu sana na kazi unaofanya pamoja na wakulima. Hem, tusikilize tetesi za wakulima wakati huo ambapo wakikabiliana na ulaghai uliokuwa ukifanywa na baadhi ya wafanyi biashara wakiuza mbolea na kuichanganya na vitu ambavyo vilipelekea hali kuwa mbaya kidogo kwa baadhi ya wakulima.
Kuna chumvi ya ng'ombe pia.
Hata manyoya manyoya ya mbuzi nimeona.
Tujaipanda na
Baada ya miezi ya dhiki kwa wakulima walionunua mbolea ghushi chini ya mpango wa ruzuku ya serikali,
Sasa tutapeleka hii manyoya wapi?
sababu shamba yetu
Rais Ruto sasa amepasua mbarika na kubaini kuwa wakulima wote walionunua mbolea ghushi watafidiwa kwa kupatiwa mbolea nyingine bila malipo. Rais Ruto alizomea vikali kampuni ya Kel Chemicals kwa kile alichosema ni hujuma kwa mpango wa serikali kuimarisha uzalishaji ili kupata lishe tosha.
Kuna kampuni moja inaitwa Kel sijui nini. Nimesema hawa watu, number one, kama kuna fertilizer mkulima amenunua na sio correct, huyo mkulima lazima akuwe compensated, apatiwe fertilizer ingine free of charge. Na wakora wote mambo yao ni matatu.
Haya yanajiri siku tatu baada ya Wizara ya Kilimo kuchapisha ripoti kuwa mbolea aina za Kelfos Gold, Kelfos Plus na NPK 10-26-10 zilizoundwa na kampuni ya Kel Chemicals zilikosa kutimiza viwango vyote vya ubora. Wizara hiyo ikisema kuwa shehena ya mbolea hizo zilizopewa wakulima kati ya tarehe 5 na tarehe 10 mwezi Machi ndizo zilibainika kuwa gushi na kuwataka wakulima wote walionunua mbolea hizo kufika katika afisi za NCPB kwa maelezo zaidi.
Every farmer will get the correct fertilizer. Na wale watu wachache, kwa sababu kuna wakora ambao wanataka kuhujumu hiyo kazi ya muhimu ya kuzalisha chakula. Nilisema na narudia nikiwa hapa West Pokot, si mambo ni matatu? Wakora wajipange.
Mapema leo, Rais Ruto alizuru bohari la bodi ya nafaka ya NCPB jijini Eldoret ambapo aliwahakikishia wakulima uwepo wa mbolea na vifaa vingine hitajika kuwezesha uzalishaji wa vyakula. Kampuni ya Kel Chemicals inatarajiwa kufunguliwa mashtaka ya kusambaza bidhaa ambazo hazijatekeleza viwango vya ubora kulingana na kanuni za KEBS.
chumvi
Laura Otieno, Runinga ya Citizen.
Kuwepo hewani mwaka uliopita, lakini tunairudia kwa manufaa yako kuweza kuzungumzia masuala yaliyokumba wakulima. Magdalene, tueleze kama alivyozungumzia Bwana Nyabicha, kulikuwa na yale matatizo, wakulima kama wangapi waliathirika, na je, mliweza kuwafuatilia kuweza kujua iwapo wameathirika, washapanda, wameweka pengine mahindi ama mbegu ya mahindi pamoja na mbolea, ilikuwa kiwango gani ambacho kiliweza pengine kuathirika na kuwabidi basi kurudia kupanda, ndio tuweze kujua idadi ya wale walioweza kufanikiwa kuweza kurudia kupanda au wale walishindwa kabisa na kusema watangojea msimu huu mpya unaoanza mwaka huu.
Asante sana Bwana Nimrod. So ningependa kwa kwanza kusema kuwa mwanzo wakulima walikuwa wameaminia serikali walipotangaza kuwa kutakuwa na mfumo wa kupewa mbolea. But sasa ikafika mahali tukasikia tena kwa vyombo vya habari kuwa ile mbolea iliyopeanwa ilikuwa bandia na wakulima walikuwa washaenda tayari na wakachukua zile mbolea tayari kupanda. So ukapata wakulima wengi tayari walikuwa washatenga pesa zao, wameshanunua ile mbolea, wako tayari kupanda. Na habari kama hizi kukuja sasa ikaharibia kabisa katika ile mikakati yao kupanda. Kumaanisha pia ile wakati yenye ilifaa wapande iliathirika.
Wakati kwa sababu wakati umeenda.
Wakati umeenda. Na hata wakulima wengine walikuwa wanaenda kwa kama mashirika NPCB kuangalia mbegu haziko. Wao na vitu kama hizo sasa ziliathiri wakulima wengi sana. Lakini pia inafaa turudi tuone kwa ule mkulima mdogo mapato yake tayari yako chini. So akishatenga pesa zake kuwa pesa atatumia kwa mbolea, alafu pate ile mbolea imenunuliwa ni bandia.
Waona sasa itamwathiri sana kwa ukubwa sana, kwa sababu lazima tena aende akatafute pesa zingine. Na kama vile Bwana Rais alisema kuwa ile compensation, kitu kama nchi ile yenye tuko nyuma bado ni ile ufuatilishaji, kwa sababu kama ile mbolea ilipeanwa, kungekuwa na mtu pale wa kufuatilia kuhakikisha kuwa ile mbolea itafikia mkulima ni mbolea ile yenye iko sawa. So hata kama kulikuwa na ile mambo ya compensation, bado hakuna ile data yenye walipeana, wakasema kuwa wale wakulima wote ambao walipata mbegu bandia walikuwa compensated. So ni muhimu sana serikali kufanya kazi na mashirika kama KENAF, mashirika kama ya CGA kuhakikisha namba moja ni nini mkulima, changamoto gani zinapitia mkulima, mkulima yuahitaji nini, mkulima yuahitaji mbolea gani, na wale watu wanauza mbolea hata zile mbegu pia tushirikiane pamoja ili kuhakikisha kuwa zile mbolea ama mbegu zafikia mkulima ni zile zinafaa. So ndio maana tusikue kwa mambo ambayo tuko kama ilivyokuwa mwaka uliopita. Na yale ambayo yalitendeka mwaka uliopita, sasa ukikuja mwaka huu mkulima pia atarudi nyuma akiambiwa tena kuna mbolea nyingine kutoka kwa serikali. Sasa kubuild ile uaminifu kwa mkulima ni vizuri sana haya mambo yote yazingatiwe kuanzia kwa serikali na mashirika kama KENAF, kama CGA.
Naam, asante sana. Bwana Felix, tulinganishe yale aliyozungumza Bwana Nyabicha hapo awali kwamba Kenya inategemea kupata kwa wakulima nafikiri magunia kati ya 45 milioni ama 40. Inamaanisha kwamba kuna upungufu wa pengine magunia milioni 10 ya mahindi na kadhalika. Lakini kama alivyozungumza Magdalene, ni lazima kwamba tufahamu kwamba mkulima mara nyingi licha ya kuwa anatekeleza shughuli za kilimo kibinafsi, lazima aitegemee serikali kwa njia moja au nyingine kuhusiana na masuala ya pembejeo na kadhalika, athari za magonjwa na kadhalika, na vile vile tutazungumzia masuala ya wadudu, dawa na kadhalika. Lakini utakuta pia serikali lazima imuhusishe ama imtegemee pia mkulima kuhakikisha kwamba ametekeleza wajibu wake katika uzalishaji. Unavyomsikia Rais William Ruto anapokuwa mkakamavu katika masuala ya kilimo, ni kwamba hili linasaidia katika masuala ya usalama wa chakula na vile vile utoshelezaji. Ikiwa tuna matatizo madogo madogo kama haya ama changamoto za ulaghai, vipi basi serikali, mashirika yenu na wakulima waweze kuhusishwa pamoja kuweza kuondoa haya matatizo madogo, ndiposa tuweze kufikia siku moja hata magunia milioni 65, kwa sababu sioni kama kuna ugumu wake ikiwa kuna taratibu nzuri.
Asante Nimrod, unayosema ni kweli. Sisi wote kama wanadamu tuna tumbo ambalo tunahitaji kushibisha. Hilo ndilo ambalo linapaswa kuweza kutuangazia sisi wote katika mitazamo yote tunapoangazia masuala ya utoshelezaji wa chakula. Katika shughuli zote tuna nia moja ili kuweza kuangamiza shida za chakula, vile vile kuweza kuongeza mapato ya wananchi. Lakini kuna changamoto za kuweza kuzungumza. Badala ya kuzungumza ni kama tunavutana. Ndio shida ambayo inatokea katika serikali, katika mashirika tofauti tofauti. Na swala ambalo linapaswa tuweze kuangazia ni ule muungano mmoja uweze kuzungumza lugha moja, kwa sababu tunajaribu kuhudumia tumbo, tunajaribu kuhudumia mapato. Kwa hivyo kila mtu akuweza kuangazia haya, kwa sababu katika tofauti zetu zote kuna kitu moja ambacho kinatuunganisha, na jambo hilo ni njaa. Kwa hivyo njaa hii inapaswa kutuunganisha katika tofauti ambazo tunazo. Yes, ndio tunakubali kwamba tuna tofauti, lakini tunaweza weka tofauti zetu kando kidogo ili tuweze kuzungumzia shida ambayo tunapaswa kusuluhisha. Tuna miaka 4 na miezi 11 ili iweze kuhakikisha kwamba ile nia ya mwaka 2020 na 30 ya kwamba kuhakikisha kila mtu hana njaa nchini na vile vile duniani imeakisiwa au imefikiwa. Lakini kama hatutaweza kuzungumza na kila mmoja ambaye anashughulika katika masuala ya kuanzia kwa mkulima, kwa serikali, vile vile na washikadau, hatutaweza kutimiza wajibu huu. Kwa hivyo huo muungano na wale kuhusiana ili kuweza kutangamana ili kuzungumzia masuala ambayo masuala yepi kuu ambayo tunaweza kuweza kusuluhisha ili tuweze kuwajibika katika kuzalisha.
Naam, asante sana Bwana Nyabicha. Tunapozungumzia masuala ya kilimo na uzalishaji, hatuwezi kukosa kuzungumzia swala la ubora, usalama na utoshelezaji. Kipi kinakuja mbele ya kingine na hivi vyote vinamaanisha nini katika masuala ya uzalishaji?
Asante sana. Kwa ufupi ni kwamba tunaposema tunataka kujitosheleza kwenye chakula ni muhimu sana, kwa sababu unapotaka kuangalia ubora, mtu ambaye ana njaa hawezi akaangalia ubora, hawezi akaangazia ubora. Kwanza ni kwamba kuwe na chakula cha kutosha. Kukiwa na chakula cha kutosha, sasa tuanze kuangalia ubora. Kwa Kiingereza tunasema food security comes first. Baada ya kutosheleza chakula chetu, sasa tunaanza kuangalia hichi chakula ni kina ubora, food safety. Kwa mfano nchini Kenya ni kwamba sisi tumekuwa ni taifa ambalo linaagiza chakula miaka nenda mwaka rudi. Kwa hivyo ni lazima tuanze kuangalia sasa zile mbinu ambazo tunazitumia kwenye uzalishaji. Pili, ni lazima tuangalie sera zetu. Kwa mfano serikali inafanya nini na inashirikiana na mashirika kama sisi kama KENAF na wadau wengine ambao wamejikita kwenye uzalishaji wa chakula. Tunashirikiana vipi ili kuhakikisha kwamba yule mkulima mdogo wa Kenya amewezeshwa ili kupata kuzalisha. Lakini vile vile sera ni muhimu. Kwa mfano sasa hivi najua kwamba kuna sera ambayo inatungwa bungeni ya kuhakikisha kwamba kile chakula ambacho tunakitumia sisi kama Wakenya sio tu chakula ambacho kimetosha, lakini pia ni chakula ambacho kina ubora wake. Kwa sababu kwa Kiswahili tunasema chakula chetu ndio dawa yetu. Lakini ikiwa chakula chetu kina sumu, chakula kinageuka kinakuwa ni sumu. Tusije tukapata chakula ambao sio dawa lakini ni sumu. Jambo lingine ni kwamba ule ushirikiano sasa. Ni lazima tuanze kukuza ushirikiano, na serikali ndio lazima iwe kwenye mstari wa mbele kuanza kukuza ushirikiano. Sekta nzima ya kilimo ni sekta ambayo haiwezi kuendeshwa na serikali, iwezi kuendeshwa na sekta binafsi. Lazima kuwe na ushirikiano kati ya serikali na sekta binafsi. Na vile vile tujue kwamba sekta nzima ya kilimo sasa imegatuliwa. Tulipogatua sekta ya kilimo ni kwamba mambo hayajaenda vizuri. Ile tunaita huduma za ugani, yani extension services, mara nyingi tunaona kwamba kwenye kaunti hazimo tena. Wale ambao wameajiriwa kufanya ile kazi hawawezeshwi tena, facilitation. Na kwa hivyo yule mkulima mdogo amebaki kwamba hapati zile huduma. Wale ambao wanatoa huduma muhimu imekuwa sasa ni kampuni binafsi, ni mashirika yasiyo ya serikali. Na kwa mfano zile kampuni binafsi ambazo zinazalisha kwa mfano pembejeo za kilimo, tuseme mbolea, tuseme mbegu, tuseme viuatilifu, yani madawa ambayo tunatumia shambani, wanapoenda kutoa zile huduma, wanatoa huduma ambazo zinalenga bidhaa zao. Na ndio sababu tunasema kwamba serikali ni muhimu sana iweze kuhakikisha kwamba hata ikiwa sekta nzima ya kilimo imegatuliwa, counties, serikali za kaunti ziweze kuhakikisha kwamba wale maafisa ambao wanatoa hizi huduma za ugani wamewezeshwa na wanafanya kazi. Lakini mwisho wa siku ni kwamba nchi ambayo haina chakula cha kutosha ni nchi ambayo hatuwezi kusema kuna huru wake, kwa sababu mara nyingi, kwa mfano, na nimesema mara nyingi, kuna wakati mmoja tulikuwa tuagize mahindi toka majirani zetu Tanzania. Na dakika ya mwisho wakasema hawana mahindi ya kutupa sisi wa Kenya. Tuko na hela lakini hatuna chakula. Tuko na hela hatuna mahindi. Ndio tukaanza kuagiza mahindi toka nadhani Mexico. Hii ni aibu kwa nchi, lakini sio kwamba hatuna uwezo wa kuzalisha. Tunao uwezo wa kuzalisha, ni sisi tukae chini tuhakikishe kwamba zile sera zetu ambazo tunazitumia hapa nchini ni sera ambazo zinaendana na mabadiliko ya kisasa. Kwa mfano, tunapoongelea mambo ya mabadiliko ya tabia nchi, ni lazima tuwe na sera ambazo zinaambatana na mabadiliko ya tabia nchi. Ni lazima tuwe na sera ambazo zinahakikisha kwamba tunatumia teknolojia. Ni lazima tuwe na sera ambazo zinahakikisha kwamba tuna masoko ya mazao ya shambani, mazao ya chakula. Na ndio sababu napata kwamba sehemu nyingi hapa nchini Kenya kuna chakula cha kutosha, lakini sehemu zingine watu wanakufa njaa. Yeah.
Na ndio maana inapelekea kuna utofauti mkubwa. Kuna kaunti fulani na wingi wa chakula, nyingine haina, na hata hatujui mwelekeo wa kusambaza vyakula hivi katika sehemu nyingine. Pili, inaleta ile dhana ya kwamba kuna sehemu chakula fulani tomato zikawa ghali kushinda sehemu nyingine, tofauti yake ikawa ghali zaidi. Nataka tuzungumzie hilo pamoja na Magdalene tutakaporejea. Nataka unieleze iwapo mkulima wa sasa ana uwezo wa kumudu gharama za kilimo kama ilivyokuwa awali, ama mambo ni magumu, na kama ni magumu, Kipi kimefanyika kupelekea hali hiyo kuwa namna hiyo? Tutakaporejea. Mtazamaji, unaendelea kutazama Mwenge wa Kaunti. Leo tunazungumzia masuala ya utoshelezaji wa chakula. Serikali ya Kenya Kwanza inayoongozwa na Rais William Ruto imekuwa mbioni kuhimiza kwamba inataka kuwe na utoshelezaji mkubwa na hata usalama na ubora wa chakula. Je, tumeafiki hilo katika mwaka huu wa kwanza ambapo serikali imeweza kuhakikisha na kuwapa wakulima mbolea ya ruzuku, na tumefikia wapi katika masuala ya uzalishaji na msimu unaokuja tutegemee nini? Usiondoke hapo ulipo, tunarejea hivi punde.